Regret. Ni kitu gani una regret kwa maisha?
Ile kitu na regret, mwanzo I regret masturbation.
Yes.
No, masturbation is selfishness. Hiyo kitu wakati nilianza I was very young. Inafika mahali unaenda unatoa wimbo ama unaenda unatoa some content, maybe you're an actor on that.
Yes.
Then unaona like I make, so you become desperate. I want it to grow to that level ya so and so.
Yeah, I want to be like him.
So wakati unakuwa desperate ndo unaweza jiexpose to those filthy things.
Yes. Yes.
Unaweza anza mambo yako yote itaanikwa na watu. Ametujengea shule, amesaidia watoto basari, amefanya hivi. Na ile mbaya mbaya ndio hawatasema hapo, but watakuwa wanasema ameharibu watoto kwa hii jamii, afadhali akufe aende, ametesa watu, amefanya hivi. So the day you die is very important. So make sure wakati unaishi kama youth leader, remember siku moja utaacha legacy. And whether you like it or not, hii maisha wakati unaendelea kugrow hivyo ukizeeka, there are some things yenye utaanza kuona you are doing wrong na uta regret.
Yes. Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji wa Jamesh TV. This is Jamesh TV interview, and today, man, I'm bringing you the most motivational interview, the most intriguing interview from the friend that ametoka kwa bondage, the bondage of Satan. This is a friend of mine that I've really known for a while, and today I'm hosting him. He's called Benjamin Baraka, and Benjamin Baraka amestruggle na very many things, and today he is here. Okay, Benjamin.
Yes.
How are you, bro?
I'm fine.
You are fine.
Yeah.
Okay, how is your weekend? Because today is Saturday.
Yeah, it all started well.
Yes.
I did some 1, 2, 3. Nowadays, I do some cleaning at least because I'm still at the bachelor level.
Okay.
So I just handle my things on my own.
Yes.
So I did some cleaning as I waited for this golden moment.
Yes. Yes.
Yeah.
Thank you. Okay, this is Jamesh TV.
Yeah.
Welcome to the Jamesh TV again.
Thank you.
There's so many people who are watching there, and the main agenda of the platform is to motivate them, to intrigue their mind, and also to I mean to change their lives. Okay, most of the people that are watching, kuna watu wana watch wanajiuliza who is Benjamin first. Unajua mimi nakujua, but they are not knowing you.
Yeah.
Who is Benjamin?
Benjamin is a Gen Z, young man.
Yes.
I'm only 24 years old.
Okay.
And I'm a born again Christian who I was saved by grace from bondage of sin.
Yes. Yes.
So I just recognize myself as a new person in Christ.
Yes.
Yeah.
Okay, you have just recognized yourself as a new person. You are born again.
Yeah.
Starting from born again, there's a story behind. You know, it's not an, you can't just say that you are born again and it's that.
Yeah.
What makes you to be born again? Let's start from the top, from the bottom of the stories.
Yeah, being born again, it came a time that I just felt like it's the end of the road.
Yes. Yes. Yes.
And so I thought that I needed an alternative that can bring me back to life again.
Yes.
I was feeling so down, so heartbroken, so depressed because of the pressure from the outside world that we as youths are facing currently.
Okay, hold on. Hold on.
Yeah.
Before you were born now, kabla hujaokoka, there's some things that you usually did.
Yeah.
Were you uliamka tu hivi ukasema at the age of 24 you want to be born again, or there's something that drawn you, ama ulihubiriwa na Biblia?
Yeah. It's the background that influenced me.
Okay.
I used to see my parents testifying that they came from some bondages, like maybe lying or such things.
Yes.
So when I got born again, I traced back to my roots and said, I heard my parents testifying about this and this and that. They were doing this and this and that.
Yes.
So it motivated me to feel that I'm taking the right path.
Yes.
Yeah.
Okay, so it motivated you and you see that you are taking the right path.
Yeah.
And the main point that we want to know, there are those guys, there are those youths that are struggling there with the salvation.
Yeah.
Moso unaweza pata mtu ameokoka na amerudi tena To the background ama amerudi tena kwa that situation yenye alikuwa.
Yeah.
Mtu unaweza pata kwa mfano alikuwa anapenda sana dancing or anapenda partying.
Yeah.
Na akikuja kanisa he say that he's saved.
Yeah.
But at the same time amerudi nyuma. What I mean, we want to see that story, we want to hear that story. What makes you to be saved? I mean, what changed your life? Because you didn't live the way you hauko unaishi the way you are now.
Yeah.
Yeah. So what makes you to be saved? I mean, what motivated you to be saved? You say first that it was from the parent.
Yeah.
There's a story behind that some people want to listen.
Yeah.
Yeah, because kuna mtu pale hivyo alikuwa mchawi.
Mm.
There's that person hapo bana alikuwa anavuta bangi, anasema bana nini nini. Hii bana, hii bangi inanifanyanga na kwa haire mbaya sana.
Yeah.
Hii wasichana bana nini. So if you see a Gen Z kwa mfano, oh, you don't indulge with girls, atasema that you are uko on the other side, wewe ni mshamba.
Mm. Mm. Yeah.
Yeah. So we want to hear from the bottom of the heart what makes you to be saved.
Actually, kabla niokoke, hizo vitu zenye nasikia the Gen Zs, the young people, they are cherishing them.
Yes. Yes. Yes.
Hizo ndo vitu zenye nilikuwa naona they are the rightful things to do.
Yes.
Pia mimi nilikuwa mmoja wa wale watu wenye nilikuwa nikiona watu wa hawaenendi in that modern way, modern trends.
Yes. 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 Yeah.
Nilikuwa naona these guys hawajachanuka.
Yes. Mm.
So mimi nilikuwa najua maisha ni kutafuta pesa mingi kwa njia zozote na kulewa na kuwa na wanawake wengi and to engage in all those dirty things, use of drugs and all that, luxury and all that.
Yes. Yes. Uh-huh. Yes. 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 Yes.
That was the way I viewed life.
So that's what the way that you feel life.
Yeah.
So you are the person who usually party, did all kind of worldly pleasures, and you're okay with that.
Yeah. Yeah, actually, in fact, ile kitu yenye ilichochea sana, it came at some point in high school at form 2.
Yes. Mm-hmm. Yes. Yes.
Then I started writing some songs, some songs. I don't know where that talent came from.
Mm-hmm.
I just started writing some songs, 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 and people were telling me, "Hey, wewe ni msanii. You deserve to be somewhere."
Mm-hmm. Yes.
So nikaanza kuangalia nikiona maisha like, mi ni msanii, yeah.
Mm.
So do I look like Diamond? Do I look like somebody? So I started comparing myself to those musicians I thought they were big.
Yes.
And nikiangalia maisha yao naona most of them were perverts, walikuwa wanaishi maisha reckless, they were doing a lot of drugs, they were doing a lot of dirty things.
Ya chini. Mm.
You cannot even mention some of them.
Yes.
So hiyo ilifanya nikaona kumbe to be a musician I have to take this route.
Mm. Yes. Yes.
Na hapo ndo nikaanza kutamani kutumia drugs, ni feel inakaaje, how do people feel.
Mm.
Nilikuwa nasikia ati mtu akitumia hizo drugs ana feel confident kwa video wakati ana record.
Yes. Yes.
So I was thinking in order to feel confident, because nilikuwa naangalia naona I cannot shika msichana mbele ya kamera, naona hapana, how will I do this?
Mm-hmm. Mm. Yes. No.
I need to use something.
Okay.
So nikaingia into drugs, into bhang, into miraa, into cigarettes, into alcohol, and some of them like tobacco.
Yes. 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 Mm. Mm.
I did them because I thought that is the way.
Yes.
Pia nikasikia kwamba those big musicians
Mm-hmm.
walikuwa nasemekana, unasikia most of them they are into devil worshipping and satanism.
Yes.
So nilikuwa nafikiria, oh, so all these people that I admire wote wako into this thing.
Mm. Mm.
So nikasema this is the path that I follow.
I mean, the right way. So where did you get your influence from?
My influence, my best artist actually was Diamond Platnumz.
Yeah. Okay.
Yeah, so I cannot say he's a bad guy.
Okay.
He's a good guy, but I was just trying to follow the footsteps.
Yeah.
Yeah. And then some of the influential people from abroad, I saw them like the likes of the Lil Wayne and all those musicians.
Yes. Mm-hmm. Yes. Mm.
I looked at their lifestyle. They were doing drugs and they were happy. They were saying, "Hey, it's all about rap, fuck and smoke."
Yeah.
And I said, "Hey, this is the lifestyle."
Very. Uh-huh.
So hiyo ndo njia yenye nikaamua kufuata, nikaona this is the rightful way.
Ukaambiwa. Yes. Okay, before sasa that, before you even take those paths,
Mm.
were you living with your parents?
Yeah, I was living with my parents. Actually, when I started these things, I was in Form 4.
Yes.
Yeah.
How did they recognize that you are going the way which is not right?
Actually, what I can say is that nilikuwa nafanya hizo vitu, but I was doing it
Mm-hmm. Yes. Mm.
Hiding.
Chini ya maji. Because I knew my parents are strict.
Yes.
They are religious.
Yes.
So I thought, wakijua vitu kama hizi, hata there are some benefits that wata withdraw. Like maybe nikiomba pesa na wamejua this guy is into drugs, ataenda atumie, is into giving ladies and all that, hawatanipatia.
Okay. Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
So I was trying to hide as much as possible so that hawasijue.
Yes.
By the time they came to realize, but walikuwa wanaona there is something that's wrong.
Okay. Yes.
Because ilifika mahali nika withdraw totally from them.
Yes.
Every night we used to pray before we go to sleep.
Yes.
Ikifika saa ya maombi, saa ile tunataka kwenda kulala, I disappear.
Mm-hmm.
Because I was feeling, ah, this is too heavy for me.
Mm.
Already nilikuwa nimeanza kutamani those devil worshiping things.
Yeah, okay.
Ilikuwa like a student kwa shati huku nyuma nimeprint some signs.
Mm.
Nimeprint kwa mgongo, nimeandika "crossing over", which means I'm coming from this side, the other side, nimechora some snakes hapo kwa mgongo na some signs, the pyramids, all that.
Mm.
So nilikuwa najificha ficha so that wazazi wasijue, because nilikuwa naona wakijua I'll suffer.
Mm. Okay.
But by the time they realized nilikuwa nimeokoka, ndo nikakuja nikawatestifyia, they were shocked.
Mm-hmm. Mm-hmm.
"Hey, kumbe this guy was doing these things." There are just a few things that they knew, like my dad knew about pornography, masturbation. He knew that.
Okay. Now about the pornography and masterbation.
Yeah. Yeah.
I mean, that's the thing that is haunting the old generation because kuna mtu pale bana ananyonga lakini anaogopa manze.
Yeah.
He can't tell the people, anasema, "Bro, mimi manze nanyonga." Atakwambia, "Benjamin, nanyonga bro. Lakini mi siwezi bana." So the person is suffering that nini haunt. So about my pornography, how did you came out from the pornography and masturbation?
How I came out?
Okay, what motivated you? No, we know the platform nini nini site. So how did you come out?
Come out of that solely by salvation.
Yes.
Because actually nilikuwa najua kwamba nafanya kitu mbaya hapo nyuma.
It was a lie.
Yeah, because hata in fact mzazi alikuja akaniwarn before I got saved.
Yeah. Mm-hmm. Yes.
Akaniambia, "Hey, this thing of pornography and masturbation, stop it." But mimi nilikuwa naangalia nasema, "Huyu kwani kuna shida gani?"
So he find you. Mm.
So mimi anataka nianze kusumbua sumbua wasichana hapa. Let me do my thing. Hey, hey, let me do my thing.
So you thought you were right. Mm.
But kitu yenye ikafanya nikakuja nikaona it's bad.
Mm-hmm.
After I received salvation, then the Lord made me to get some videos from the YouTube and all those social media platforms talking about pornography, addiction and masturbation from those powerful preachers, you know them.
Yes. Yes. Mm.
So wakati nilikuwa na watch ndo nikakuja, oh, kumbe this thing is deep.
Mm.
Hey, mi nilikuwa naona tu it's just pleasure seeking as usual.
Yes.
Kumbe this thing is this deep.
Mm.
It can even affect your spiritual life.
Your life.
So that hapo ndo nikaanza kuona kumbe I need to change.
Mm. Before we reach to salvation, kurudisha tu nyuma about sasa music sasa na influence pata from the vibe from Diamond nini to want to live the luxury life, you want to get money.
Yeah. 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 Yeah.
So what were the steps that you used to take? I mean, ulikuwa unafanya nini na nini na nini nini ili kuja ukuwe influencer mkubwa sana, eh? Ukuwe crossover sasa.
Yeah.
The name that you are using, ulikuwa unatumia jina gani sasa watu walikuwa wanakujua nayo?
Sean Lover.
Sean Lover.
But Kenyans, my friends were calling me Sin.
Sin.
Anaona, you know, it's written as Sean, then Lover. So, you know, for Kenyans, you just pronounce them Sin Lover, but not Sin ya dhambi. It was just Sin Lover.
Okay. Okay.
Like we call Sin Paul, but it's called, in American English, it's Sean Lover.
Uh-huh. Okay. Did you know the meaning of that name?
Actually, the way I chose that name, I didn't know how it happened.
Yes. Mm.
I just found myself, because I was writing some love songs.
Yes.
So that was what motivated me, inspired me to use the word lover.
Mm.
But Sean, I just used it because I felt it was a good name.
Okay.
It means gracious gift from God.
Mm. Mm.
But at that time, I didn't really know the meaning.
Mm. Mm.
I just loved the name.
Okay.
Yeah.
Okay, the secular music now, I mean, where did you find the influence? You say that you have ever ushaingia kwa even the deep side of nini, the Satan.
Yeah.
As in you are searching those things, nini nini nini. You can speak out yenye ulikuwa unasema, can I, ulikuwa unataka kupata pesa. Yeah. You can speak out.
From the time nilikuwa na grow, nilikuwa najua kwamba there are people who are rich because of devil worship and all that.
Mm. Yes.
So wakati nilianza kuwa mwanamuziki, haikuwa kwa akili yangu, but wakati nilifika around age 18 hapo, I think I was in form 4.
Yes. Yes.
So nikafikiria, I want to be a musician. Na nikaanza kufuata hizo footsteps za kuona kwamba I want to worship the devil.
Yes.
So nikaanza kutafuta how to join Illuminati kwa mtandao, especially the Google. Naangalia napata hapo namba za watu, you can join using this number nini. And those people walikula pesa zangu mingi sana because nilikuwa naona I was desperate. They were promising me you will get 300 million in your account.
Yes.
At 18 years, 300 million in my account, US dollars. In fact, it was 300 million US dollars.
Hey.
Then you'll be given a house at the country of your choice, and then you will be given a car, a new car.
What?
So nikaona this thing, it is deep. Nikaona hapa lazima nitafuata hii njia.
It is deep.
So I was desperate. Nilikuwa nikipata mtu, nikiona huyu ananichelewesha, huyu amekuwa conman, si give up, naenda kwa mwingine. Nikitoka kwa huyu naenda kwa mwingine. So alinikula a lot of money. But after hapo, so nikaambia mzazi mimi nataka kuwa mwanamuziki, nataka kuenda Nairobi nifanye music. So nikatoka hapo nikaenda music, I went to Kamata Music School, I graduated from there, I was given a certificate in vocal training.
Ah.
Ilikuwa inafaa niende nifanye production. But
Oh, the first mzazi alikuwa anataka ufanye?
nilikuwa nataka, mzazi alikuwa anataka niende college but nikakataa.
Wewe. Okay.
Because mimi nilikuwa naona I'm talented, I want to be a musician, so I'll be wasting your time.
Yes.
In fact, I told him, mbona unipeleke college, ni waste pesa zako. So wakati nikaenda huko, my agenda was not to go for that training.
Yes.
My agenda nilikuwa najua Nairobi is the capital city, headquarters ya kila kitu. So if it is churches za shetani and all that and connections and all those devil worshippers, I'll get them, I'll link up with them, then they will get me to where I want to go.
Yes. Yes.
So wakati nilifika Nairobi nilikuwa natembea nikigoogle nikitafuta, where are these people, where are these people, where are these people, where are these people?
You find them up.
I tried my best but I could not find even one. You know, sometimes God's protection is what matters.
Okay. Have you ever reached an extent that umekutana nao in contact both kwa Google, ushaifikia useme, "Ah, this is dumb. Hii nimekutana sasa na Illuminati, inafaa nipatie nini the pleasures"?
Nishaifika kukutana na watu wengi mpaka from abroad na nini, but actually most of them walikuwa tu conmen.
Ehe.
Sijai kutana na the actual person because wanakuitisha registration fee, wanakuambia nifanye hii, but mimi siku give up. Mimi I was just staying in my room.
Yes.
I make those signs, Illuminati signs, nafanya hii, nafanya hii, nafanya hii.
We.
I dress those, navaa in a way that I think this glorifies Satan. I was thinking that nikivaa black sasa, yani I was just trying to invite those powers into me by force.
The spirits.
Hey, to invite them so that they get me to where I want to go.
Okay.
Mpaka kuna wakati sasa nikachange jina nika from Sin Lover or Sean Lover ikuwe like We Love Shin. Sasa mtu akisoma We Love Shin inamaanisha we love sin.
We love shit.
But I just tried to do that, but it was at that moment that Jesus got me.
Okay. Yes.
I was a deep bhang smoker.
You usually to smoke.
Yeah, I used to do that a lot.
Yes. So about now smoking, how did you do it?
So
Were you doing publicly or it was by conscience that ulikuwa unafanya umejificha? You know, there's those people wenye wanafanya wanaivuta kabisa. Eh?
yeah, I was very private by the way. In fact, sikuwa nataka hata plotmates ama friends wajue, nilikuwa najificha kabisa.
Yes. You
But at the time I received Jesus, in fact, I was alone in the room. I just heard a voice telling me it's done.
What? Yes.
Nikachukua kitabu, nikaandika the sins that I've done. Hey, the list was endless, my friend.
What? You wrote your sins?
Nikakumbuka, yeah, nikaandika because there is that hallucination ilinikujia in that process kwamba I am dying.
What? Yes.
Mpaka I texted one of my friends nikamwambia, bro, mi nasikia ni kama nakufa.
Where?
Hallucination. Then he told me, die. I texted my sister nikamwambia mi niko nakufa. Akaniambia why? Akaniambia have you smoked? Umetumia kitu yoyote?
Huh?
Nikamwambia yeah, akaniambia go and take a shower. So nilikuwa nimeandika dhambi zangu zote mpaka nikaandika my last words kwa kitabu kwamba mimi sasa I'm gone.
Eh. Where? You are gone.
When mkiniona mkumbuke nilikuwa nafanya hii na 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 hii, dhambi zote nikataja. So if I go to hell or anywhere, just know that this guy was doing this. At that moment ndo Jesus came to me through a voice and told me that this is the way, Just repent.
Okay. Yes. Okay.
Napiga magoti nikaomba na nikaambia wazazi kwamba I'm a changed person. Na nika because there's a fellowship that's called East and Central Africa Reawakened Revival Fellowship.
Okay.
They testify through confessing what they used to do, the sins that they did.
Okay.
So pia nikakuwa na hiyo morali ya kutaka kusema chenye nilikuwa nafanya, because unajua ukiambia watu I was doing masturbation, I was doing pornography.
Yes. Yes. Yeah.
The more unaambia watu, the more unaogopa kuifanya because you have witnesses, witnesses, witnesses.
Yes. Yeah, the person who has experienced the same the torment.
Yeah, like mimi sahii hapa hii area yote ikijua mimi si mlevi.
Yes.
Nilikuwa mlevi nikawacha.
Yes.
Hakuna baa yenye nitaingia because marafiki zangu wote they are monitoring.
Yes.
My plotmates they are monitoring.
They are monitoring.
Classmates they are monitoring.
Yeah.
But ukinyamaza, ukienda hata mahali ufanye kitu, hakuna mtu mwenye anashtuka.
Yes. Yes.
So a person like me, nowadays wanna watch my footsteps because I know mimi nilisema nafanya, so I have to lead as an example.
Mm. Okay. So you say you receive your salvation when you were uko kwa room sasa.
Yeah.
After hapo hivyo uka realize, did you go back, you repented, yes. Did you went back and start doing the same thing or you burn everything, ama ulianza tu polepole ndio ukaanza kusalvate hivyo hivyo?
Actually, salvation is a journey.
Yes.
Nili cut off everything, and like drugs and all that, there's that consequences of withdrawal.
Uh-huh.
Sometimes una feel mwili inataka, sometimes unasikia kichwa sijui inataka kufeel aje.
Yeah. Yes.
I was feeling such things.
Mm.
So nikaambia baba nimeokoka, akakuja, he was very happy, akakuja mpaka akaniona shule, akanifanyia some shopping, kunicongratulate, akanipea some pocket money.
Mm. Mm. Wow.
But that same evening wakati anatoka hivi, my friend akakuja, na nilikuwa actually nilikuwa napenda sana miraa kutumia, but nilikuwa nimeacha for some time because haikuwa hiyo area, hiyo location haikuwa.
Yes. Ah. Mm. Mm. Yes.
So kumbe hiyo usiku ndo ikakuwa zimeland, zimeletwa area, and it was my best.
We.
So akakuja akaniambia iko huku.
The devil akarudi tena. Mm.
But at that moment sikuwa nimewahi jua kama kuna vitu kama kubackslide ama ati temptations ama ni, yani nilikuwa naona tu, ah, this is normal.
Mm. Yes. Mm. Mm.
So tukaenda na yeye tena nikaanza kutumia, nikatumia, but COVID ika strike.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So kuenda nyumbani, I had a lot of time with my parents and they are very religious people and spiritual people. So they coached me through repenting, through confessing of sins, kuomba, kuenda kanisa, kutubu kila wakati na nini, those things.
Yeah. Yes. Mm-hmm. Yes. Mm. Mm.
Then my bro also came and encouraged me.
Yes.
Pia naye is saved again, is a born again Christian.
Yes. Yes.
So akakuja na hizo musics za Christianity.
Mm. Wow.
Akakuwa akinitumia every time, so tunasikiza, we listen to those worship songs and all that. So ikaniingia, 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 ikaniingia. So ikafika mahali hata nakuwa na ile temptation ya kutaka kufanya kitu, kuna ile sauti inakwambia no, you came away from that.
Mm. Mm. Mm.
Unataka kufanya kitu nakwambia ulitoka huko.
Mm.
So inafanya like sahi I have the phone.
Yeah. Yes.
I'm still a youth.
Yes.
Youths at my age, they are watching pornography.
Yes.
But mimi sasa at my age you cannot find me doing that because I have that conviction ya kuniambia kwamba that's where you are saved from.
All, yeah. Okay. Now speaking to social media, do you think social media inaharibu vijana? What the side effect of social media now?
Unajua social media, it's not bad, it's good.
Because yeah. Yes.
But the problem is ukikutana na social media when you have not matured, eventually itakuaffect.
Yes. Wow.
Because unajua ukifika age around adolescence, you want to experiment some things in life.
Yeah. Yes.
So ukipata ile social media platform, hauja mature, haujui dangers za hizo vitu, hauja experience hizo vitu, maybe huja experience masturbation, huja experience fornication and all that.
Yes. Mm. Yes. Yes.
So una feel it's safe because unaona watu wanafanya, watu wanafanya. Unasikia pia kuna ile kuglorify, unasikia ah, manze hauna dem nini, manze sijui.
Mm. Mm.
So unakuwa na ile kutaka kufuata.
Mm.
Like me now, social media I can use it, but haiwezi ni influence because at my age nishajua chenye nafaa nifanye na chenye sifai nifanye.
Yes. Yes. Mm.
Najua chenye nilikuwa napenda, chenye sipendi.
Yes. Yes.
But ukikutana nayo at that young age kama hujamature, eventually utakuwa carried away na social media.
Mm. Okay.
That's how dangerous social media is.
So that's how dangerous social media is.
Yeah.
So after you have salvation, what's the next step you even take? I mean, let me just go back.
Yeah.
What do you regret? Yeah, what do you regret most in your back now, your back face now?
I regret the use of especially alcohol because I ended up having ulcers.
Mm. Mm. Cut, cut. Mm.
Na imenisumbua sana kupona.
Yes.
Hiyo ndio inanisumbua sana. Then about masturbation, I've had people talking about I don't know spirits and all that and all that. I just thought that I was wasting a lot of energy doing that, so I regret those two things.
Okay.
Yeah. So hiyo kitu, wakati nilianza I was very young.
Yes.
Hiyo wakati hata sikuwa nafikiria kitu kama ati kukatia msichana ama kuapproach msichana. So wakati nilianza hata sikuwa at the back of my mind nafikiria kitu kama ati nitaenda kukatia msichana.
Yes.
I was just satisfying myself.
Yes.
But the consequences, hiyo most of them nimelearn from social media too.
Mm. Okay.
There are several platforms nimesikia medics especially wakiongelea.
Okay.
That's where nimelearn the consequences. But actually wakati mimi nilianza for over 5 years, imeenda up to 6 years, hata karibu 7, ndo nikajua, oh, kumbe this thing has consequences.
Mm. Have you, yeah.
Oh, yeah.
Have you ever nini ulikuwa labda ushaisikia masturbation ni bad but uka keep on assuming ama ulifanya tu masturbation ndio sasa ukapata salvation after hizo those 5 years or also?
When I was in form 4, actually back in 2017, class teacher alikuja akatuambia, alikuwa mama, madam, akatuambia masturbation was bad, but she didn't expand, hakuongelea sana.
Mm. Yes. Mm-hmm. Yeah.
So mimi nikashangaa, how is it bad? I've not seen any effect.
Yes. Mm.
So I just continued. But after I was born again, ndo Mungu akasababisha nikakutana na some videos and some content yenye inaongelea about that, and I realized, oh, kumbe it's something that's wrong.
It's good. Mm. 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 Okay.
Yeah.
Okay. There's that person you have said that ulikuwa unataka kuwa musician.
Yeah.
Kuna yule kijana is very young, he's not exposed. By the way, he might be exposed, but sasa hajapata the main idea about what is it might result for him to be a musician. So kuna yule mtu anaamkanga tu anasema, "Hey, me, I want to be like Khaligraph, I want to be like any great musician in the world." Yeah. So do you think talent sometimes inaweza mislead someone? I mean talent, your talent, you want to be, you think that this talent is for musicking, nataka kukua vibe kabisa. Do you think that talent inaweza mislead someone?
Okay, problem inakuanga there is that obsession ya kutaka being in the spotlight ama kuonekana like you are somebody.
Yes. Yeah. Mm. Yes. Uh-huh.
Like hiyo ndo huwa ina mislead people because kuna ile you are desperate.
Okay. Yes.
Inafika mahali unaenda unatoa wimbo ama unaenda unatoa some content, maybe you are an actor of that.
Mm. Yes.
Then unaona like I make, so you become desperate. I want it to go to that level ya so and so.
Yes. Yeah, I want to be like him.
So wakati unakuwa desperate ndo unaweza jiexpose to those filthy things.
Yes. Desperate.
Unaweza anza kufikiria, what should I do?
Mm-hmm.
Unajipata mwingine you are trying, unapata hata watu wenye wana deal na drugs.
Yes.
Unajiinvolve. Now we have heard of musicians from abroad, especially the hip hop artists, wana involve kwa kuuza drugs.
Yes. Speak out. Yes.
Some of them are gays.
Mm-hmm.
Some of them ni majambazi. They have, unasikia they have illegal weapons. Tumesikia hizo cases mingi sana, especially in the hip hop industry.
Okay.
So hapo ndo huwa mtu anakuwa desperate. The more unaona haufiki, the more unakuwa like mimi wakati nilianza music ilikuwa tunajua ni kuwa msanii na kuimba, that's just maisha ya kawaida.
Mm. Okay.
But the more niliona sasa sifiki hiyo malengo yenye nataka, the more nikaanza kuwa desperate, what do I do?
Yeah. Yes.
And ilifika at a point before I got saved, now I was ready to do everything and anything to get to that point, in such a way that ikafika mahali nikaangalia nikisema now sasa nitafanya aje?
Yes. What? Uh-huh. Mm. Mm.
Hata ningeambiwa nikuwe gay, maybe I would be lured into that because I was thinking.
Have you ever reached that point?
Kuna wakati ingine nilisikia mwanamuziki mwingine akiimba about such thing.
Uh-huh.
He was actually a very senior producer.
Uh-huh.
I won't mention the name. Alisema kwamba ati kabla ya kuproduce muziki you can go behind the scenes and do something.
You have to, yeah, you kneel down on the couch.
Actually, yeah, he was a male actually.
What?
So nikafika nikaona, oh, na huyu msanii nishaienda mpaka kwa studios zake, nikaingia huko, nikajaribu kurekodi, wakaniambia you need 15,000. So nikasema, hey, at the moment sina hiyo.
Mm-hmm.
So wakati nilirudi nyumbani from Nairobi ndo nikajiuliza, huyu msanii amesema hapa kwamba you can do this and this and that.
Yes. Yes.
Sasa si angeniambia tu nikiwa huko. So nikakuwa tempted kitu kama hiyo, and I was ready to do that because I was so desperate.
Yes.
So talent It misleads you when now you become desperate.
Yeah, okay. Mm. When you become desperate.
Even ukikuja kwa mambo ya finances.
Yes.
Actually, I'm a Christian and kwa Bible anasema, Paul says that people who long to be rich only get themselves into trouble.
Yes, speak out. Okay.
Being rich is not bad.
Okay.
Na kutamani kuwa tajiri, it's not bad.
Okay.
But when you are desperate, you want to be rich, you are desperate.
Yes. Yes.
You will do everything and anything, hata kama ni kukosea Mungu, hata kama ni kukosea watu, hata kama ni kukosea familia, hata kama ni kujikosea mwenyewe.
You will do it.
You don't care. Unasikia mtu ana sacrifice manhood because of that, kwamba yeye now maybe atapata watoto ama maybe such things.
Yes. Oh, the soul sana.
Yeah.
Yeah.
So talent, it's good, but ile kitu yenye inakuwa ina mislead watu when you become desperate.
Mm. But mm. Mm.
Na pia kuna watu wenye wamefika hapo juu because of using those unethical means.
Mm. Okay. So
Maybe mtu amekuwa mwizi ama amekuwa jambazi ama amefanya corruption ama burglary somewhere.
mm. Mm.
So wewe unataka kujicompare na huyo na baadaye wakati unaanza kufuatilia yeye alifika aje hapo, unapata alienda na that route.
Mm. Hapo.
Oh, this guy was a drug dealer.
Very true. Uh-huh.
So unaanza kukua, so nikipata opportunity ya drug dealing, unasikia this guy alikuwa gayed up ndiye akafika hapo.
And trick mm. Mm. Ndiye akafika hapo.
So nikipata opportunity mtu anataka kuni gay up, I will go that way.
Yeah. I'll do that route.
That's how dangerous it can be.
Okay.
Yeah.
Same to social media.
The same to social media.
Yeah, okay. Okay, you said you have now saved. Okay, after umeseviwa sasa, you saw yourself now is new. Did you go back and you social media, those friends that you used to be, did you retain those friends or you deduct them from your life? Because kuna mwingine anasema, ah, wewe siku hizi unaanza kujifanya, siku hizi wewe ni wa church church. You know that kind of talks.
Actually, there's a scenario that happened.
Yeah.
My best friends, the ones who introduced me to drugs.
Yes. Yes.
Nilikutana nao after hapo, nimesoma Biblia, nimejua jua, nikakutana, nikaanza kuwaambia, hey, the book of this says this and this.
Yes. Yes.
Nikaanza kuwahubiria.
Mm.
But funny enough, jamaa walikuwa tu wanasikiza, wanasikiza tu, they never commented, they never said anything.
Mm. Yes.
Au wakasikiza tu. Then after hapo, wakaniambia ati sasa Baraka, bana sisi tuko busy hapa kidogo, si tuende mahali.
Mm.
Unajua mahali they are sending me to go and bring some marijuana somewhere.
Oh. We? Mm-hmm.
Mimi naye, that I can say at the moment I was naive.
Yeah.
Sikuwa nimejua the power of salvation ama the power of change.
Yes.
I went and I bought na nikakuja nayo and we smoked, and after that nikaanza kusema, ah, what did I do?
Mm-hmm. Yes. Mm. Yes. Yes. I didn't turn back. Yeah.
Isn't this the same place that the Lord has saved me from?
Saved me. Yeah. Mm.
Ai.
Yes.
So I had to avoid those people. By then niliwa avoid mpaka wakasema, hey, siku hizi bana, siku hizi, siku hizi.
Yeah. Siku hizi huyu amechange.
Akijaribu kucall, yani naongea sina story.
Mm.
Jaribu kukutana siwaendi nilikuwa nawatafuta each and every time.
Mm.
Nimewapotea.
Mm.
So from hapo ndo baadaye nikakuja nikarealize I need to tell them the truth.
Mm. Yes. Very true.
Nikakuja nikawakaisha. By then nilisanya marafiki zangu wenye tulikuwa tunatumia nao hizo vitu, nikawasanya.
Wow.
Nilisanya mmoja, nikasanya wa pili. Mungu alisababisha tu wakakuwa wote wako around home.
Wow.
Walikuwa wameenda mbali, mmoja alikuwa ameenda outside Kenya na work huko, mwingine alikuwa Polytechnic, National Polytechnic somewhere in Trans Nzoia County, Kitale we.
Mm. Yes.
Mwingine alikuwa Bungoma. Mungu akasababisha tukakutana wote.
Uh-huh.
Na nikawakaisha one by one, nikawapea Christian articles mingi sana wasome.
Mm. Yes.
Nikapatia mwingine Biblia, tukikaa tukidiscuss, nikiwaambia,
How did they take it? Waliona ni kitu ah?
walishangaa because actually nilikuwa kwa hiyo group, yani ni kama I was not the ringleader but I was influential with words.
Aha. Mm. Eh? Oh.
Yeah, yani sometimes nilikuwa yani wanapenda kusikiza my words sana.
Mm-hmm. Okay.
So unajua those days nilikuwa nikiongea words about things like darkness, Illuminati, nikiongelea about alcohol, nikiongelea about all those things. They used to listen and they take those words seriously.
They usually listen. Yeah. Yeah, and that's what the group is doing.
So wakati nilikuwa nimekuja kuongea, actually huwa wanachukua my words seriously.
Yes. Mm. Okay.
Wakati nikuja kuambia hivyo, kila mtu alivunjika.
Wow.
Akasema, bro.
Wakiwa wote 15.
Wakakubali mpaka wakaanza kuconfess wakisema mimi nimeacha hii, nimeamua kuacha hii.
Mm.
And we were very happy after that, tukakuwa na good time, tukakuwa tunakunywa chai.
Wow.
Mpaka one of my friends ni DJ.
Oh.
Akaenda kesho yake, alikuwa amezoea akienda saa ile anapiga mix up, unasikia mtu anafurahia, anamwambia DJ utakunywa nini?
Mm.
Kesho yake after tumeongea tu hivi kikao, kufika tu hivi club, ameenda kupiga mix, akakutana na mtu alipitishiwa mapombe, alikuwa anasema, alikuwa tu anasema no, anapitisha zikienda.
Mm. Yes. Mm. Wow.
Mpaka nikasema, "Hey, isn't God great?"
Yeah, it's great.
So alikuja na testimony kwamba today nilikuwa nimezoea napiga mix lazima nilewe.
Yes.
Leo nimeenda huku amejaribu kuniliwa na pombe, sijakunywa.
Umekataa.
So I'm trying to nijaribu ni manage the second time, the third time, the fourth time, ni overcome hii kitu because hata mimi imeniweka into slavery.
Mm. Yeah.
Na alikuwa ananiambia the whole of generation yao yani ni pombe tu, pombe tu, pombe tu, pombe tu.
The whole of the family.
So yeye anajaribu ku overcome at least akuwe different, I make a change in that line.
I make a change. Yeah. Mm. Okay.
Yeah.
Well, I mean, you have said about the nini, the changing. You change their friends.
Yeah.
After umewa change, did anyone say that kuja kusema, "Bro, you change my life, bro"? Yaani kwanza hiyo siku have they ama bado walirudi tena wakaanza kukunywa hiyo na kupati?
Those siko mbali, those, I mean, those siko karibu nao, niko mbali nao, but we communicate.
Yes. Usually communicate.
Yeah, we communicate and they tell me, "Bro, nimeona difference," because kila mtu ako na testimony yake.
Uh-huh. Mm. Yes.
Tulikutana by the way tukashare testimony.
Yeah.
Tulishare the effects. Mimi nilitangulia nikashare nao effects zenye mimi nimeona kwa hii pombe.
Uh-huh.
Kaambia, "Bro, hii kitu ukikunywa unasikia unafurahi, unacheka, mnapiga story, but the side effects."
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Ilikuwa imefika mahali nikauza vitu yote, nauza vitu kwa nyumba mpaka masufuria, nauza, hey, na nika affect mpaka rafiki yangu, the closest person, yeye aliuza mpaka mattress, blanketi, mpaka kabaki analala sasa chini.
Kwa nyumba. Mm. Mascrap zote. Mm. Hey.
Mpaka watu wakaanza kusema huyu kijana amelaaniwa, sijui nini.
Mm.
Mpaka alikuwa analalamika, "Eh, huyu alinifanya aje, alinizoesha pombe, sasa ona."
Mm. Mm.
So tulikuja tukakaa na tukaanza kudiscuss, kila mtu akataja side effects zake.
Uh-huh. Ana confess. Mm.
Hey, ana confess anasema mimi ilinifanya hivi.
Ehe. Side effect ndio hizi.
Mwingine akasema alienda akaimpregnant mtu kwa bar na hakuwa amekusudia. After amelewa akamimpregnant mtu mwenye anamserve, the waiter.
Eh?
So akasema na hakukusudia.
Eh. Au kusudia.
So sahi ako na mtoto mwenye hakuwa ametarajia.
Mm.
So tukadiscuss what effects.
Mm.
Mwingine akasema alifanya kisanga fulani, mwingine aligombana na baba yake.
Yes.
Hey, so wakati tulitaja hizo vitu wote wakasema yenyewe we need to change.
Yeah.
And not just alcohol.
Uh-huh.
Alcohol actually tulikuwa tunaangalia mostly on the financial effects.
Uh-huh.
Then marijuana tulikuwa tunaangalia pia there's something that's called you lose track of time.
You lose track of time.
Yani inafanya unakuwa comfortable in your zone.
Uh-huh.
Haujui time inaenda, haujui hata ni saa ngapi na ilikuwa saa ngapi, you just waste time.
Uh-huh.
Ati unasikianga ati una medi.
Unasikiza tu reggae. Yeah.
Jamaa unaingia kwa nyumba unaasha wimbo, mziki hapo, reggae inaanza kupiga, una unagonga tu.
Speak, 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 speak. Hizo ndio vitu sasa tuna reggae.
So the moment mtu anakaa hivyo, ati anatingiza tu kichwa hivi siku mzima, ame waste time.
Mm. Mm. Yes. Uh-huh.
Kama ni alcoholic ame waste finances, na pia inakudrive into wrong thoughts.
Yes.
Mimi by the way nilikuwa nafikiria vitu zingine mpaka nashindwa.
Yeah. Mm.
Yaani nilikuwa na unajiona ni kama unaona kitu yenye hakuna.
Uh-huh.
Nilikuwa nimeenda kutembelea rafiki huko Juja.
Hey.
Kufika huko nilikuwa nimekaa muda sijatumia marijuana because nilikuwa actually nimekaa Nairobi, anakaa Juja na mimi nilikuwa nakaa Makongeni.
Mm. Yes. Mm.
So huko nilikuwa nimekaa nakaa kwa auntie, so sijakutana na hiyo kitu because mimi ni mgeni.
Mm.
Kuenda huko nikachukua, wakanipatia dose na nikatumia nikatumia sababu nimekaa bila kutumia.
Mm. Mhm. Mm.
Unajua hiyo siku ilikuwa karibu nijitupe kutoka kwa dirisha ya gari bila mimi kujua. Jamaa amenishika amenikatalia.
Ah. After umezitumia?
Yeah.
Mm.
So kitu nilikuwa naona na mimi nilikuwa dunia ya mbali.
Mm.
Yaani nilikuwa mbali kabisa hata sikuwa najua, but I was feeling that something is happening, but sijui ni nini.
Mhm. Kwani ulitumia nini hiyo wakati?
Hiyo unajua huko kuna vitu wanaongeza actually.
Mm. Okay.
Kuna vitu yani to make that thing conk so that ukitumia unasema, "Eh, ya huku nayo ni kali."
Mm. Kali. Oh, so that you go back and you reuse again.
Eh. Yeah, actually natural weed huwa haikui as much kama hiyo ya kawaida.
Yes. Uh-huh.
Kama hizo za zenye unachukua in towns. In towns mostly unapata wanaongeza petroli, wana dip kwa petroli.
Oh. Ah. Mm.
Then pia kuna kitu wanaweka.
Mm.
Huyo jamaa aliniambia inaitwa DD, sijui sasa DD ni nini. Wanaweka ndani.
Eh.
So wakati unatumia hiyo kitu yani kidogo tu hivi two puffs unasikia, hey.
Mm. Mm.
Kwanza alikuwa ananiambia unaingia comfort zone, unaweza lala hata 6 hours.
Ko haire. Mm. Ah.
So hiyo wakati ikafanyika hivyo, Jamaa amenishika ni kama ati sijui nilikuwa nataka kurukia kwa dirisha.
Mm.
Alifungua dirisha because aliona nimelemewa, ati hewa inipige pige ipungue. Na mimi sasa ndio hiyo. Jamaa akanishika akanikatalia. Ni kama sijui nataka kuruka ama nini. But
Na yeye alikuwa anajua kitu inaendelea.
yeye alikuwa anajua because tulikuwa tumetumia na yeye.
Oh, na yeye.
Yeah.
Okay.
But sasa wenye walikuwa hapo walikuwa wanauliza what is wrong, sababu hawajui nimetoka kusmoke. Najua kama ni pombe ingekuwa nanuka pombe. So ikakuwa hivyo. Those are the things that na remember. Na nakumbuka nilikuwa naona a lot of images.
Ehe.
Yaani naona masura zaidi sijui hata 1,000 mingi ndogo ndogo hivi mingi. But sura yenye nilikuwa naona ilikuwa mbili.
Za watu.
Nilikuwa naona my dad na nilikuwa naona that friend of mine. Hivyo so
Okay. So this ilikuwa hallucination.
yeah, so those are the effects zenye nilikuwa napitia. But after hapo ndo nikakuja tukakaa na jamaa tukikumbushana au marafiki zangu.
Okay.
You remember this, hii scenario ili happen hii siku na hii siku? Yes. You remember ili happen hii siku na hii siku? Yes. You remember this? Kaambiana sasa unaona penye tunaelekea? Yeah. Kaambiana we need to stop this.
So you warned them.
Yeah.
And that's why that's what generation, si watu wote, si vijana wote, Gen Z wote wanaweza kuja wakunini, wakuja waitishe kamkutano the way you call them. Watu watakuja wakuitishe, we want to discuss about Manu, we want to discuss about anything, tukule jaba the way you did it. But you take the courage, you call, ukawaita, ukawaambia this is bad, this is bad, and that's what generation.
Yeah.
What do you think, ni kitu gani moso hiyo inapoteza generation? Apart from sasa mtu ameingia adolescence, ni kitu gani yenye huwa unaonanga, interesting the story from your, yani according to your story, ni kitu gani huwa unaona generation huwa ina, I mean, ina mess up?
Yeah.
As in hata kijana ambiwe wewe hii kitu ni mbaya, I mean hii kitu ni mbaya, mtu hataki kusikia. Ni kitu gani?
The problem is that yeah, the Gen Z sisi unapata kijana wakati unaanza kuelekea into youth, yani kama shetani anakuanga amekungoja somewhere kwa mlango.
The Gen Z now. Yeah. Yes. Very true.
Ukifika hapo unapata unaanza kufanya vitu zenye hujakuwa ukifanya kwa utoto, because kuna kuanga na ile kuexperiment, kuna kuanga na ile kucopy.
Yeah.
By the way, unajua kama watu wangekuwa wameokoka wote kwa hii dunia, ama tuseme wenye wametutangulia waliokoka, ingekuwa ngumu sisi kufanya the wrong things, because hii maisha huwa tunaishi kwa kuimitate.
Yeah.
A lot of things we imitate.
Okay.
You imitate, una copy tu from waanzilishi. So kama hao wangeweka the way forward salvation, unazaliwa wewe unajua tu kumbe maisha ni kuokoka, ni kuenda kanisa, ni kuomba. But ukizaliwa kwa hiyo background yenye umepata, hiyo ndo trend, unaomba, mnaenda kanisa, mnafanya hii, but ukutane na watu wenye wanafanya something different, so you want to experiment that.
Okay. Yeah.
That's why unapata mtu ametoka kwa background walikuwa wanapika chang'aa, wanafanya all those things, but anaenda anakutana mahali na salvation, because ile yako background ya kwako umezoea, so unataka ku experiment something different.
Yeah. To change. Okay.
So huyo mtu anakuwa mwepesi kuchange.
Kubadilika.
So kama ingekuwa ati kila mtu ameokoka, so ingekuwa ukitoka hapo ukienda huko ni kuokoka, ukitoka huko kuokoka, ukitoka huko kwenda huko they are doing the right things, kila mahali right things.
Ukitoka hapo kwenda huko kuokoka.
So unajichunga.
The world ingekuwa imesave.
Ni kama tu venye ukienda mahali na wameweka the CCTV cameras, mwenyewe tu unajipata, yani unajichunga.
Yeah, okay. Yeah, unajua tu kamera iko pale.
So yeah, unajua inaonekana. So that is the thing. So youths, ile kitu inawasumbua sana, ile experimenting ya kutaka kujua. Alafu pia Satan is at work. Mtu anaweza kuwa anafanya the wrong things, but Satan anatumia mostly wealth and influence and all that to make people feel comfortable with doing the wrong thing.
Yes, ni influence. Yeah.
Kama there are people who are doing gays because ama wanakuwa motivated kufanya because wameona fulani alifanya hii na akaprosper, fulani alifanya hii na ako na hii.
Oh. Yes. Eh.
So Satan amejua kitu yenye imeharibu kabisa, imefanya vijana wanaingia into that is that influence yenye wanaona watu, those benefits.
Huyu ako na gari na alifanya hii kitu na hii. Yes. Yes. Yeah.
Amepata mali, amepata fame, so anaona hey, kumbe I can use this direction na nifaulu.
Yeah. Yeah. Yeah.
So Satan ametumia the most influential people kutumia pesa na mali na utajiri na name and talent and all that kufanya youths wa feel it is right, it is okay to do this.
Yeah. The yeah. Right thing. Oh.
But kama ingekuwa naona tu watu wenye wanafanya hizo vitu ni maskini, watu wenye wanafanya hiyo wanaishi life ingine hata hawajiwezi, So the influence inatokana na ile kitu yenye watu wanataka.
Mbaya.
Na saa hii currently ukiangalia watu wengi wameangalia tu pesa.
Yeah. What?
Because life imekuwa ngumu, ina demand to that.
Okay.
So any youth akiona anataka pesa na ameona pesa hii ndio njia yenye pesa inapatikana, kama mimi nimeshuhudia mtu mwenye nakaa na yeye hivi karibu, ana drive saa hii, ako na mahali nyumba, because that person is a gain.
Eh. Yes. Yeah. Yeah.
So unaona, so unaweza pata labda ningefika mahali ati nijaribu maisha kila namna imekataa, namwambia bana, si unipe connection, si unipe link, si angenipatia links pia mimi ningekuwa hivyo.
True. Yeah. Mm-hmm. Yeah. Mm.
So youths kitu inafaa wajue, money is not everything.
Mm. Mm.
In as much as utapata money, money can buy you everything, but it cannot buy you a respectable life.
Mm. Mm.
Umeona?
Very true. You can repeat it again.
Yeah.
Money can buy you everything, but cannot.
It can buy you everything, but it cannot buy you a respectable life.
Yeah. Very true.
Respectable life you choose for yourself.
Yeah. Yeah.
Kuna watu wako na pesa huku nje lakini maisha yao si yenye unaweza tamani hata.
Yeah.
Because ukiangalia venye ana behave, venye anaishi, hautamani maisha yake.
Mtu anadili na depression. Mm. Mm. Mm.
But ile maisha ya kuheshimika, ya kuonekana you are a good person,
Mm. It's in Christian.
you are born again Christian, you are disciplined, hiyo haitokani na pesa.
Mm. Mm-hmm.
They are not even connected.
Yeah.
So by the way, Bible says that it's better to get a good reputation than wealth and riches.
Yeah.
Kuna mtu mwenye akikufa atakumbukwa tu kwa vitu yenye alikuwa anafanya za ujinga.
Mm.
In as much as alikuwa na pesa but heshima hakuwahi pata.
Yeah. What's your
But wewe unaweza kufa tu na bila pesa but unakufa unasema this man was a good man.
mm.
Mpaka wengine wanaanza kupata footsteps.
Yeah.
Yeah.
What's your favorite verses in the Bible? I know you read all the verses, but what's your, as in when you walk, you have to meditate the verses. What's your favorite verses?
My favorite verses in the Bible, I like the verses that talk about wealth and all that.
Mm. Yeah. Yeah.
And my favorite book is Ecclesiastes, when it talks about all is vanity.
Mm-hmm. All is money.
Yeah.
Ecclesiastes chapter?
By the way, that's the book that changed me. My dad aliniambia pia yeye.
Eh.
Aliniambia wakati niliokoka akaniambia soma the book of Proverbs and Ecclesiastes.
Yeah. Mm.
Hii kitabu itakusaidia because mimi hiyo ndo kitabu yenye ilinisaidia because he was a youth like me.
Your life. Mm.
Pia alikuwa into those anasa and mwishowe akaokoka na akatutestifyia life yake.
Yes. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm.
So nikasoma hiyo kitabu na ikanifundisha kwamba all is vanity. Hizi vitu zote unakimbilia, unakimbilia urembo, unakimbilia utajiri, unakimbilia sijui wanawake ama wanaume.
It's vanity. Mm.
Hii yote at the end of the day utawacha, na what matters ni sasa umefanya hizo lakini umetoka ukaenda na nini?
Yeah. Mm. Mm. Very good.
Yeah.
Sometimes yesterday I was reading a book, 100 Ways to Motivate Your Ways.
Yeah.
So there's this part of which iliniguza sana. That day that you utakuwa you have lied there on the deathbed, God will ask you, what have you done the whole of your life? Ulikuwa unafanya nini? That's when you will start confessing. You start at that point. That's why many of the people usually confesses ama wanarudingi nyuma wakati wanakaribia kukufa. Wanasema, ah, mimi nitaokoka wakati niko mzee, wakati nitaka kukufa hivyo hivyo. Yeah, that's what you are trying to say.
Yeah.
The day that you will die, utaulizwa ulikuwa unafanya nini?
Yeah.
Ulikuwa una party.
Wow, actually you are talking about the best.
Mm.
Unaongelea that best book yenye napenda kwa Bible.
Yeah, which the verse is it?
Ecclesiastes chapter 12 from verse 1 to hapo.
Mm?
Inasema, young man, remember your creator in your youth.
Yeah. Mm.
Inaongelea hapo inasema, ina explain you can do everything in your youth.
Mm. Yeah.
You are free to do everything, but remember that one day you will be accountable to your creator.
Yeah.
Then inakuja hapo chini inaongelea what happens at uzee.
Ah.
At uzee.
Mm.
Unajua kuna watu wanafika wanapoteza memory kwa uzee.
Uh-huh.
So utaanza kutubu saa ngapi ati Mungu nisamee. Memory imeenda, macho imeenda.
Oh, that's powerful.
You are trying to read the Bible, you cannot.
Okay. Uh-huh.
Wanakuhubiria masikio ilienda.
Wow.
Unaona?
Mm-hmm.
Ama akili saa ingine haifunction vizuri, hata mtu unasahau majina, unauliza wewe unaitwa nani mara ngapi.
Mm.
So,
And that's not the best to confess. Sasa utakumbuka aje?
yeah.
Yeah.
So to remember your creator in your youth is good because ukikufa hata kama memory imepotea, but anajua this person has been serving me.
Utakumbuka aje ulikuwa unafanya dhambi? It's very good. Mm. Yeah. Yeah.
So actually kuna that verse yenye inaongelea about a wise person kwa Ecclesiastes.
Mm. Mm. Mm.
Watu waende wasome hizo vitabu, they'll get They'll get the knowledge vizuri about life.
Mm.
Inasema kwamba a wise person thinks much about death, but a foolish person thinks about having a good time now. Youths ama watu wengi kwa dunia wanajua Mungu wako na wanajua there is judgment and there is eternal life and there is that legacy yenye utaacha nyuma after you are dead. But the problem is they don't think about death. After death, what will happen?
What will happen?
They only think about nipige sherehe sahi.
A party tu.
Unajua huwezi jua kifo itakupata when, where.
Ati tumia wakati wako vizuri.
Huwezi jua.
Ati utazeeka hivi vitu utakuwa unafanya.
So kuenjoy youth, wao wanakuambia enjoy, even the Bible encourages you to enjoy your youth, but they don't say enjoy it in that, In that sinful way.
bad way. Partying. Fornications, yeah.
Because you can even die in your youth. You are not guaranteed to live a long life. So ukifikiria sana about your death, venye wanasema a wise person thinks much about death, ndio utakuja ujue kwamba I need to do the right things. Because utakuja uangalie, nikikufa, I was a gay, I was a lesbian, I was a drunkard, I was a thief, I was this and this, I was a murderer, I was satanic.
What picture you lefting behind?
What next after I die?
Yeah, what's next?
Ukianza kufikiria, then utaanza kutengeneza hapa katikati.
The ways now.
Utasema, when I die nataka niache nyuma iko clean.
Legacy mzuri.
But if you're not thinking about death, huwezi fikiria ati siku moja nitakufa na itakuwa hivi na hivi na hivi.
You are a fool.
Utaenjoy sahii, utafanya vitu yote, then wakati unakufa ndo unaenda unakutana, oh, niliacha nyuma aje. Unapata nyuma uliacha. By the way, ukiangalia kuna watu wenye wanakumbukwa hii dunia sana. Hautapata mostly porn stars ati wanakumbukwa sana, ama utapata watu wenye wanakumbukwa ni watu wenye walikuwa wanaacha legacy yenye imesaidia community, alijenga colleges, alijenga universities, Wanakumbukwa kwa uzuri.
mzuri Yeah, like Nelson Mandela.
So that's what we are talking about. People should think about death, Death, wafikirie what they will leave behind.
the positives.
Because hapo ndo hiyo yani ndo Do you know your achievement itaonekana after you have died?
They draw line.
Umewahi sikia sifa za mtu wakati amekufa?
No. Ah, ah.
As in, wakati umekufa tu hivi immediately, ndio wewe unasikia mtu, "Huyu mtu alifanya hii, alifanya hii," sifa zote mzuri na mbaya wa sasa zinaanza kusikika.
Hapo hivyo.
Zote. But saa hii wakati uko hai haionekani.
No one cares.
Why? Because the Bible says the day you die is important than the day you are
You are born.
Siku yenye utakufa ndio mambo yako yote itaanikwa sasa. Ametujengea shule, amesaidia watoto bursary, amefanya hivi. Na ile mbaya mbaya ndio hawatasema hapo, but watakuwa wanasemea chini. Ameharibu watoto kwa hii jamii, afadhali akufa aende, ametesa watu, amefanya hii. So the day you die is very important. So make sure wakati unaishi kama youth, remember siku moja utaacha legacy. And whether you like it or not. Hii maisha wakati unaendelea kugrow hivi ukizeeka, there are some things yenye utaanza kuona you are doing wrong na uta regret. Na si ati upo unajua, ulikuwa unajua.
You are no.
Especially
Unaambiwa kama vile unaambiwa saa hii.
Youths huwa wasikizi, ukiwaambia tunasema tu, ah, bana, bora ni enjoy, sijui nini, maisha ni fupi.
Yeah, those songs.
But wakati umekuwa mzazi, hata wazazi wetu huwa wanatupea advice, usifanye, usifanye hivi.
Yeah. And we
Most of them, hizo vitu anakuambia alikuwa hata amefanya. Aliona consequence ama maybe aliona haina maana.
Haina maana.
Unasikianga mtu anakuambia, nilikuwa na rafiki ya jamaa alikuwa anabadilisha wasichana sana. But siku ingine ikafika akaniambia hata haoni faida. Haoni chenye anapata tofauti sana venye alikuwa anafikiria. Because sasa anaona akitoka kwa huyu akienda kwa huyu, kutoka kwa huyu, it's just wasting time, it's just wasting energy.
Kwa huyu,
Na angekuwa hata amechannel energy yake kwa mtu mmoja, wamefanya more important things. So hivyo ndo maisha inakuwa venye umesema, youths wanafaa waelewe kwamba at the end of the day every action has a Consequence.
matters.
Na kuna siku itafika mahali utakuwa unaangalia your past. How will you feel about your past? Health yako labda iliharibika. Kama mimi, sometimes I regret about alcoholism. Nilikuwa na I wasted a lot of money, I wasted a lot of time, I wasted a lot of my energy kuspend kwa mwili, yani natumia vibaya.
You are trading your time for those things.
Yeah.
But not for value.
Mwishowe I was not even eating. I wake up, I just buy alcohol, I drink and I forget about eating.
What?
I used to starve myself na mwishowe nikakuja nikapata ulcers. Mpaka saa hii I've tried to treat it, but it recurs because sasa sometimes uko na medication lakini chakula zenye unataka uavoid hizo ndo ziko available.
Yeah, the most available.
So unaendelea kutumia hizo zenye amesema usitumie because hizo ndo ziko available.
Because you lack the
Na sometimes una avoid hizo chakula but pesa ya madawa una. So those are the things. So youths wanafaa waangalie hiyo sana pia.
I think guys, you are learning something. I mean, the person is spilling the thought, the knowledge, spilling the wounds that he healed from. As a generation, we need to strain ourselves. Kitu anasema si mchezo, by the way. The person mwenye ame experience is not lying. Have not called him to lie here on the cameras. He's experiencing the something that he has gone through as a youth and hizo vitu zote yenye amekuwa anasema.